Je, umewahi kuumizwa kwa kukosa kitu au mtu akakukataa na ukajikuta ukihangaika kutafuta kisasi? Lakini kumbuka, mara nyingi nguvu kubwa zaidi ipo kwenye kupuuza, sio kwenye kulipiza. Leo tunachambua sheria ya 36 kutoka kwenye kitabu The 48 Laws of Power cha Robert Greene. Disdain things you cannot have. Ignoring them is the best revenge. Dharau vitu usivyoweza kuvipata, kuvisahau na kuvipuuza ndiyo kisasi bora zaidi. Swali kubwa, kwa nini kupuuza ni nguvu kuliko kulipiza? Hebu tulia sekunde chache, kwa sababu unachokisikia sasa hivi kinaweza kugeuza mtazamo wako wa maisha milele. Unapopigana ili kupata kitu usichoweza kupata, unaonekana dhaifu. Unapolipiza, unampa adui ushindi kwa kuonyesha kwamba alikugusa. Lakini unapopuuza, unaondoa nguvu yote mikononi mwao. Wakati mwingine, kisasi kikubwa ni kuishi kana kwamba hawapo. Greene anaendelea kwa kusema, by acknowledging a petty problem, you give it existence and credibility. The more attention you give it, the stronger it becomes. Tafsiri yake, unapotambua tatizo dogo, unalipa uhai na heshima. Kadiri unavyolipa umakini, ndivyo linavyokuwa kubwa zaidi. Nguvu ya kweli ni kudharau, kupuuza na kusonga mbele. Robert Greene hutumia visa vya kihistoria na falsafa kutufundisha kwa undani. Hebu tusikilize. Fikiria, wewe ni mtawala mkuu wa Roma. Umevaa taji, unatawala dunia nzima. Lakini kosa moja dogo, kuto kuweza kudharau mambo madogo, linaweza kukuua. Hii ndio ilimtokea Kaizari Domitian mwaka 96 AD. Domitian alitawala Roma kuanzia mwaka 81 AD. Alikuwa na nguvu kubwa, lakini alikuwa na udhaifu mmoja, hasira na visasi vidogo. Yoyote aliyemkosoa au kumdharau hata kidogo, aliadhibiwa vikali. Wengine walinyang'anywa mali, wengine kuuawa. Lakini kadiri alivyojibu mambo madogo, ndivyo alivyopoteza heshima kubwa. Kwa watu wake, hawakutazami tena kama mfalme mwenye nguvu, bali kama mtu mnyonge anayetawaliwa na wivu na tamaa za ndani. Hatimaye mwaka 96 AD, njama ziliundwa ndani ya kasri lake. Wale aliowaamini zaidi wakamgeuka, na Domitian akaanguka kwa mkono wa maadui wake wa ndani. Kila usichoweza kupata kipuuze, kwa sababu kutojali ni adhabu ya kimya inauma zaidi kuliko kulipiza kisasi. Hebu tupate funzo la sheria hii kutoka tajiri namba 1 duniani, Elon Musk. Mwanzilishi wa Tesla na SpaceX anakosolewa kila siku. Kuna magazeti, wachambuzi na hata makampuni makubwa yaliwahi kusema magari ya umeme hayawezi kufanikiwa. Lakini Musk hakupoteza muda kujibishana nao. Hakuwahi kutumia nguvu zake kujaribu kuwashawishi wote kwa maneno. Badala yake, aliendelea kutengeneza magari bora, kupeleka roketi angani na kufanikisha kile walichosema hakiwezekani. Kwa kupuuza kelele hizo, alionekana mwenye nguvu zaidi. Na leo ukosaji wao umesahaulika. Funzo: mara nyingi ukipuuza jambo au watu wanaokukwamisha, hiyo ndiyo kisasi kikubwa zaidi. Musk hakulipiza kwa maneno, bali kwa kulipuuza na kuonyesha matokeo, na hilo ndilo naua zaidi kuliko hoja yoyote. Jinsi ya kutumia sheria hii. 1. Usiwahi kuonyesha uhitaji kupita kiasi. Kitu usichoweza kwa nacho, kipuuze. Watu wataona heshima yako. 2. Usijibu kejeli ndogo. Wajinga wanapotafuta mabishano, ukipuuza unawaondoa nguvu. 3. Jenga thamani kwa kupuuza. Mara nyingi watu wanatamani kile kinachowapuuza. 4. Epuka hasira zinazoonekana. Hasira yako ni ushindi wa adui. Ukiwa kimya, unaumiza zaidi. 5. Badili shida kuwa fursa. Kitu usichoweza kukipata kinaweza kukupeleka kwenye njia bora zaidi. Sheria ya 36 inatufundisha Kuonyesha tamaa kwa kitu usichoweza kupata ni udhaifu. Kupigana kwa kila kitu ni kudharauliwa, lakini kupuuza na kusonga mbele ni heshima, nguvu na uhuru. FikraChanya inakuacha na funzo hili. Kuna nguvu ya ajabu kwenye ukimya na kupuuza. Adui anaposhangaa kwa nini hujibu, hapo ndipo anajikuta ameshindwa. Kumbuka, si kila vita inahitaji kupiganwa. Mara nyingi ushindi mkubwa zaidi upo kwenye kupuuza kabisa.